Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya neno ya siku la siku. Siku ya leo tunao tafakari ya leo, nami msemaji wako ambaye ninaye kwenda kusema nawe siku ya leo ninaitwa HELLEN SOGIA. Ninakukaribisha katika kipindi chetu hiki tuweze kwenda pamoja tukapokee tafakari kutoka kwake Roho Mtakatifu katika siku ya leo, yale tutakayo tafakari ili tuweze kuishi katika maisha ya kumpendeza katika siku ya leo. Kila itwapo leo Bwana huwa anasema, na hata katika tafakari ya leo anasema. Basi tutasoma katika Zefania kitabu kile cha 3, yani sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Nitaanzia hapo. Anasema, ole wake yeye aliyeasi na kutiwa unajisi, mji wa udhalimu. Ole wake yeye aliyeasi na kutiwa unajisi, mji wa udhalimu. Hakuitii sauti, hakukubali kurudiwa, hakumwamini Bwana, hakumkaribia Mungu wake. Ole wake yeye aliyeasi. Neno hili linazungumza hatima ya mtu, hatima ya nchi, hatima ya mji, hatima ya kanisa, hatima ya uumbaji. Kwa maana inatoa mustakabali wa mtu. Hilo neno ole ina maana kuna mtu amefanya kitu na anasema ole wake. Sasa huyu mtu kafanya nini? Kaasi na kutiwa unajisi, kwa maana kuna kitu kimeharibika hapo. Anasema mji wa udhalimu, kwamba udhalimu umeonekana mahali hapo. Huo mstari wa pili anasema hakuitii sauti. Udhalimu umetokana na nini? Unajisi umetokana na nini? Uasi umetokana na nini? Umetokana na kuto kuitii sauti ya Bwana. Kwa maanake ni nini? Maanake ni kwamba mpaka ole inatamkwa, yani ole haitamkwi kabla ya kuanza na maonyo, kabla ya kuanza na mafundisho, kabla ya kuanza na marekebisho, kwanza kabla ya kuanza na maelekezo. Mtu anaweza akakosea, na katika kukosea kwake mtu huyu akajikuta amekosea, lakini anapokosea ndipo basi mtu hutengenezwa, hurekebishwa kupitia neno, huonywa. Kama ni taifa, watashauriwa, watasaidika kimawazo, kwa maana watasaidiwa. Bwana atasema kupitia watumishi wake, maombi yatafanyika na Bwana atasema, neno la unabii litatoka kwa ajili ya taifa hilo, kama ni mji, kama ni familia, kama ni mtu. Kuna mambo huwa yanatangulia kabla ya ole. Neno ole likitamkwa, ina maana kuna kitu kimeshindikana. Kwa hiyo hapa anasema mtu huyu, mji huu, taifa hili wameasi na kutiwa unajisi. Sasa huyu ni mtu amekuwa dhalimu, ni mji wa udhalimu, ni mtu dhalimu, ni taifa dhalimu. Kwa hiyo linaanza kudhulumu, kutenda visivyo, kutenda yani kufanya udhalimu kwa wale wenye haki. Mimi ni mtu ninapokuwa nimeacha kusikia sauti, nikatiwa unajisi, nikaasi kwa kutiwa unajisi, ninabakia nafsi yangu inakuwa dhalimu, mawazo yangu yanakuwa dhalimu, naanza kuwaza vibaya, nawazia watu vibaya, natenda visivyo haki na kadhalika. Kwa sababu gani? Sikuiti. Kuna sauti niliacha kuitii, kuna sauti niliacha kuitii, na kwa sababu hiyo najikuta nimeharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema mstari wa pili, hakuitii sauti, hakuitii sauti. Hilo la kwanza. La pili, hakukubali kurudiwa, hakukubali kurudiwa. Kukataa kusikia sauti kwa sababu kuna maneno ambaye yalitamkwa. Nimesema ole haiji kabla ya maelekezo, mashauri, mafundisho, kukaripiwa, hivyo maonyo, kukemewa, mpaka ikifika ole, hayo yote yanakuwa yamepita. Na hayo yanapita kwa sababu sikukubali kurudiwa. Wakati nilikuwa naelekezwa nilikuwa narudiwa. Wakati nilikuwa nashauriwa nilikuwa narudiwa. Wakati nilikuwa nafundishwa nilikuwa narudiwa. Kwa sababu nafundishwa kufanya vyema kwa sababu nilikuwa nafanya vibaya. Kwa hiyo narudiwa. Nilipokuwa naonywa nilikuwa narudiwa. Nilipokuwa nakaripiwa nilikuwa narudiwa. Na kwa sababu hiyo basi nilikataa, sikukubali. La tatu, hakumwamini Bwana. Kutokutii, kutokukubali kurudiwa, ina maana kwamba sijamwamini huyo anayesema nami. Sasa hapa pana shida, na shida iliyoko ni kwamba kitabu cha Mungu, kwa maana Biblia imejaa maonyo, na maonyo hayo yako kwa ajili ya kutusaidia sisi tuweze kukaa vizuri. Yaliyoko hapa ndani ni kuturudia sisi. Neno la Bwana liko kwa ajili ya kuturudia. Sasa kuacha kuyasikia, kuacha kuyatii, kuacha kuyakubali, maanake ni kwamba hatumwamini Bwana, hatuamini neno. Wachana na mtu kusema kwamba nimemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kutaambatana na mimi kufanyaje? Kutii, kusikia. Niliacha kusikia, ndio maana nikaasi, nikaacha kutii, nikaacha kukubali, nikaacha kumwamini Bwana. Neno la Mungu, neno la Kristo ni Kristo mwenyewe. Anasema katika Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo palikuwepo na neno, nayo neno lilikuwa kwa Mungu, naye neno lilikuwa ni Mungu. Kwa hiyo neno ni Mungu. Kwa hiyo kutokulikubali neno, neno linapokuja kwetu na kutoa sauti yake kwa njia ya maandishi, halafu tukakataa kusikia, ina maana hatujamwamini yeye huyo mwenye neno hilo ambaye ni Kristo. Kwa hiyo anasema pia hakumkaribia Mungu wake. Hakumkaribia. Ameacha kumkaribia Mungu. Ili ni kosa, ni tatizo. Nimeacha kumkaribia Mungu kwa sababu niliacha kutii. Niliacha kumkaribia Mungu kwa sababu sikuisikia sauti yake. Nilikata. Sio kwamba sikuisikia, ilikuwa inasema naisikia, ikinikemea, ikinifundisha, ikinielekeza, ikinionya, ikinikaripia, lakini nilifanya maamuzi ya kukataa kuisikia. Na nilipokataa kuisikia manake nini? Nimempa Bwana kishogo. Nimegeukia huko. Na ninapogeukia huko nimekataa kumkaribia Bwana. Kumkaribia Bwana ni kutega sikio lako uendelee kusikia zaidi. Kumkaribia Bwana ni kuyaweka maneno yake ndani ya moyo wako ili uendelee kuyatenda zaidi. Na kuto kufanya hayo ina maana nimekataa kumkaribia. Kwa hiyo anasema kuto kumkaribia Bwana kunaniweka mimi katika ole sasa. Mtu yoyote ambaye sasa ameshaonekana amempa Bwana kisogo, ameenda mbali, amekaa mbali, ndipo huyo anahesabika kumpa Bwana, kuto kumkaribia Bwana, ameenda mbali. Maana hata Bwana akisema tena ameshageuka, yuko huko, hawezi kusikia tena ile sauti. Kwa hiyo mtu yule amefanya maamuzi kuyafanya ya kwake. Ndio anasema mstari wa 3, wakuu wake walio ndani yake ni simba wangurumao. Hao wakuu wake ni wakina nani? Wakuu wake ni wakina nani? Wakuu ni mawazo yangu. Nawaza nini? Nafikiri nini? Ni kitu gani kilichoko ndani yangu? Ni kitu gani kinaniendesha? Moyo wangu unasema nini kwangu? Wakuu wangu ndio walio ndani. Walio ndani yangu. Moyo wangu unazungumza nini? Mawazo ya moyo wangu yanasema nini? Yanawaza mabaya, yanazungumza vibaya, yananguruma kama simba, hayataki, yani yanasimama kinyume na yale ambayo Bwana akitaka Roho wa Mungu akitaka kunirejesha kidogo, anasema Helen, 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 simba ananguruma ndani. We Roho wa Mungu unasema nini? Kwa hiyo najikuta nabaki pale pale. Na Roho wa Mungu ni gentleman, halazimishi mtu. Kwa hiyo najikuta nimebaki pale. Anasema makadhi wake ni mbwa mwitu wa jioni. Makadhi, yani makadhi ni nini? Waamuzi wake.
Kwa maanake maamuzi yangu, maamuzi yangu ni makali. Maamuzi yangu ni makali, ni makali, ni makali kwa sababu nishafanya maamuzi yangu mwenyewe. Hata neno likija likisema hiki hakistahili kwangu, mimi sikubaliani nacho. Na hii ndio tunaona kwamba kwa mara hii watu wengi ambao tuliookoka tunasema tunamwamini Mungu, tunasema tunampenda Mungu, lakini tunatembea kwenye ole kwa sababu kadhi wetu ndani ni mbwa mwitu wa jioni ambaye anayahifadhi yale ya asubuhi mpaka jioni hiyo na hataki kuyaachilia. Bwana anasema tangu ulipokuwa unaishi ukivaa vibaya, ukisema vibaya, ukitenda vibaya, acha. We bado umeokoka na bado wasema vibaya. We bado umeokoka bado wasengenya. We bado umeokoka bado una matendo yako mabaya, mwenendo wako mbaya. Kadhi wako ni nani? Moyo wako unasema nini ndani yako? Moyo wako unakuelekeza wapi? Biblia inasema kwenye Yeremia, moyo ni mdanganyifu na ugonjwa wa mauti wa kufisha. Moyo wako unakupeleka wapi? Huyo ni kadhi wako. Moyo anapofanya maamuzi, ni hakimu wako amefanya maamuzi, na ndivyo itakavyokuwa. Anasema hawasazi kitu chochote hata siku ya pili. Hawasazi kitu, ina maana kwamba chochote ambacho kina kuja, moyo unakurupuka, unakiparamia. Tamaa, hawasazi kitu. Shetani akileta atapokea, hii kileta anapokea. Ni mchanganyo, ni mtu ambaye moyo wake unaishi katika machanganyo mengi, na ndiyo maana maisha yanakuwa hayako yaliyonyooka mbele za Mungu, yamebeba mchanganyo. Huyu ni mtu anayeishi katika ole. Mstari wa 4 anasema manabii wake ni watu hafifu wadanganyifu. Manabii wake ni watu hafifu wadanganyifu. Moyo wako unazungumza nini na wewe? Unasema nini na wewe? Unakuelekeza wapi? Moyo wako unawaza nini? Ni mdanganyifu, unakupeleka mahali pabaya. Unakupeleka mahali pabaya kwa sababu moyo huo ni hafifu. Ni moyo ambao ulio na nguvu, ni moyo ambao uliojikita kwa Kristo Yesu. Lakini moyo ulio hafifu ni moyo ambao hauna mwelekeo, umeshapoteza mwelekeo, ni mdanganyifu kama tulivyosema. Anasema makuhani wake wamepatia unajisi patakatifu. Makuhani wamepatia unajisi patakatifu. Aha. Mawazo yako yanakuelekeza wapi? Matendo yako yanakuelekeza wapi? Maneno yako yanakuelekeza wapi? Maneno yako ndiyo kuhani wako. Matendo yako ndiyo kuhani wako. Yeye ndo anayekuongoza ni nini ufanye, na yale unayoyafanya ndiyo yanayosema maisha yako na kusema wewe ni nani. Wamejifanyia sheria ya udhalimu, udhalimu, sheria ya udhalimu. Hawana wema. Watu wa namna hii wanaoishi katika ole hawana wema ndani yao, hawana wema wala hawafuati sheria. Na kwa sababu hiyo yale maamuzi mabaya wanaoyafanya ndiyo wanaoyatendea kazi. Kwa hiyo wanaifanyia sheria udhalimu. Hata kama sheria ya Mungu inasema hivi, mtu anaghafilika mpaka anasema kwamba mimi Bwana, mimi naenda zangu na wokovu naacha, mimi sasa narudia pombe, mimi narudia naenda zangu kufanya ukahaba. Huyo ni kuifanyia sheria udhalimu, kwa sababu huna wema tena ndani yako, unaishi katika ole. Mstari wa 5 anasema Bwana kati yake ni mwenye haki, hatatenda uovu. Bwana hatendi uovu, hatatenda uovu wala hakomi, bali mtu asiye haki hajui kuona haya. Bwana hutenda haki, yeye ni hakimu wa haki, na hakimu hukumu yake ya duniani, yani kwetu sisi tunaoishi duniani, inatenda haki. Yeye ni Mungu ambaye hukumu yake inazungumza haki yake yeye, na sio haki yetu sisi, na sio matakwa yetu sisi. Manake sisi twapashwa kugeuka na kumgeukia yeye, na kugeuka katika sheria zake na kufata njia zake, ili tusije tukaishi katika yasiyompendeza. Ole iondoke kwetu, ole iondoke kwetu. Leo Bwana ametupa tafakari hii ili kila kama ni mtu unajikagua mtu ndani yako. Tumeona vyumba vyote vya ndani twaya, tumeona tena kama ni taifa, ni mji, taifa limefanya makosa, basi naligeuke limrudie Mungu. Kama ni familia, basi kama mmemkosea Mungu, na mgeuke mumrudie Mungu. Maana anasema yeye ni Mungu wa haki, yeye ni mwenye haki, wala hatendi uovu, hukumu yake ni ya haki. Tuondoke kwenye ole, na wacha siku ya leo tutaenda kwenye maombi, tumwambie Bwana kama tulikuwa tunaishi kwenye ole, na akaturehemu.
Akaturehemu ili tuanze upya. Hebu tuende mbele za Bwana. Baba mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, asante kwa neno lako asubuhi ya leo ambayo Bwana umelileta kwetu kutoka katika kitabu cha Zefania. Umesema nasi kuhusiana na wewe ni Mungu mwenye haki, na wewe sio Mungu dhalimu, lakini yeye aishie katika ole ndiye atendaye udhalimu. Nasi tuko mbele zako mtakatifu wa Israeli, katika yale ambayo umesema nasi tunaanguka mbele zako tukikusihi ukaturehemu. Tumewaza vibaya, tumenena vibaya, tumetenda kwa udhalimu kwa sababu ya kutokutii. Tukayaasi matakatifu yako, tukaasi matukufu yako, tukaacha kukaa katika sheria yako. Bwana Yesu, tunaomba ukatusamee na ukatutakase kwa damu yako takatifu. Tumekubali kwenda katika njia zako, naomba siku ya leo ukatufutie makosa yetu na ukatusamee makosa tuliyoyakosa tangu tukiwa watoto, hata tukaacha kutii sheria zako, chochote kilichoandikwa mbele zako kwa ajili yetu. Bwana, tunaomba ukatuhurumie na ukatufutie, na kwa utukufu wako ukatupe nafasi tena ya kukaa mbele zako kwa ujasiri, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki.